Usisahau kusubscribe, like na comment.
Labda yeye kuna chochote anajua au amezungumza na mtoto wake chochote. Huyu mzazi sio kama mtoto wake ni kati ya wale watoto ambao wamefanyia hicho kitendo, ila ni mzazi ambaye mtoto wake anasoma, yes, na yuko darasa la 7.
Ana kijana wake pale.
Na mazungumzo yetu yalikuwa kama hii, lakini kaniogopa ndo.
Halo,
Habari?
nzuri, habari ya kwako?
Salama, mimi naitwa Gea Habibu. Mbona umeguna shoga yangu?
Hapana.
Kwa nini?
Naomba tu nisamehe, wala siwezi kulizungumzia hilo swala, nishajua unakoelekea.
He, ushajua ninapoelekea hata sijakwambia shida yangu jamani.
Najua, nimeshajua, nashukuru, siwezi.
Sikiliza, uko shule uko wapi?
Hapana, siko shule, niko nyumbani.
Ah. Mwanao lakini sio miongoni mwa hao watoto.
Hapana.
Shoga yangu, mbona unaona kama unaogopa hivi?
Hapana, mwanangu sio miongoni mwa hao watoto.
Lakini ulivyomuoji mwanao hujajaribu hata kuzungumza naye kutaka kujua kama hilo jambo ni kweli au mwalimu anasingiziwa. Maana sijakuwa labda kutaka kuharibiana biashara tu huko.
Mimi hata shule sijafika wala sijaonana na mtoto.
Ah, ndio yuko boarding bado.
Ndio.
Sasa uendi hujashtuka, wazazi si wapo huko leo.
Nimeshtuka na nimeshapiga simu na hapa najiandaa naenda, lakini sio mzungumzaji na wala mwanangu hahusiki katika hilo swala.
Mmekuwa waoga wazazi.
Asante Gea, nashukuru.
Kwa heri.
Haya.
Huyo ni miongoni mwa wazazi ambaye mtoto wake anasoma pale.
Japo katupa ushirikiano kidogo.
Waandishi wa lazima waingie. Mimi nimeweka kambi hapa nikishirikiana na waandishi, ambapo waandishi wengi waliopo hapa ni waandishi ambao wanaandika habari za watoto ambao wamespecialize na habari za watoto. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba kuna wenye mamlaka kwa maana ya serikali, ambapo kuna askari kutoka kituo cha Oysterbay wako ndani wanaongea viongozi wa shule. Sisi kama waandishi tuko hapa nje tunasubiri wakimaliza kuongea na pole ili na sisi tupate kuelewa nini ambacho zungumza na nini ambacho wamebaini. Ila tulipofika hapa tukakuta gari inatoka na wanafunzi inasemekana ndio wamepatwa na hilo tatizo. Umenielewa?
Kuna gari ilikuwa inatoka na wanafunzi.
Wanafunzi hao ambao inasemekana wamepatwa na hiyo changamoto ambayo imefanya mpaka tuwe hapa, imeondoka nao kwa maana ya kwamba sijajua wamepelekwa wapi, kwa maana kwenda kwenye uchunguzi ama kwenye nini. Kwa hiyo ndio tunasubiri hapa, wakimaliza kikao uongozi wa shule na polisi pamoja, nimeona hapa na diwani wa kata ya Mikocheni naye amefika. Wakishamaliza kikao ndio watupe official statement, kwa maana ya kwamba wamebaini nini, nini kinaendelea, watoto wametolewa, wamepelekwa, ambayo na yule mwalimu wanasoma hapa wawili, watoto wa huyo mwalimu. Lakini mara baada ya hiyo situation kuonekana imelika kama kuzagaa, yeye mwalimu kama wiki mbili zilizopita ameondoka, kusemekana ameondoka na ameondoka na watoto wake. Wote tunasema inavyosemekana. Kwa hiyo tunasubiri wakimaliza mkutano taarifa kamili kwamba ni nini nini na nini, afu tutatoa sasa taarifa nyingine kadri muda unavyozidi kwenda, ikiwezekana hapa hapa kwenye leo tena.
Umeelewa eh? Kwamba yes, Jimmy Jam anasema kwamba mwalimu yule alikuwa kumbe ana watoto wake wawili walikuwa wanasoma, lakini mwalimu tangu hiyo tarehe 20 na ngapi hayupo pamoja na watoto wake, hawajaenda shule yani.
Huyo ni Jimmy Jam. Ana watoto wake pale wawili. Tarehe 24.
Sasa kwa sababu wako hapo tutajua.
Kwa hiyo mwalimu huyu atakuwa na mke huyu.
Mpaka na watoto. Sijui, tunawaza tu kwa sauti, hatujajua, inawezekana labda na watoto tu hana mke au ana mke na watoto pia.
Tunawaza tu.
Lakini pia haijajulikana. Mwalimu Kundu atasema labda pengine alikuwa na ruhusa ya mwalimu wake kuwa hayupo hapo shule na wale watoto, tutajua pia vyote kwa sababu bado wako hapo. Lakini pia Recho Chizoza kutoka bungeni huko Dodoma.
Bungeni sasa ndo nataka kujua bungeni wamelijadili kwenye sura gani.
Haya, Recho huyu hapa.
Swala la shule ya St. Florence limeonekana kuchukua sura mpya kwa sababu limewagusa wabunge pia, ambapo jana iliripotiwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wameingiliwa kimwili na mwalimu wao, Na baada ya kipindi cha maswali leo bungeni, mbunge wa viti maalum Esther Mmasi ameomba mwongozo wa spika na kuelezea swala hilo pamoja na mengine yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto shuleni, hasa ukatili wa kingono, na akawa ameomba tu bunge lijadili ili kuhakikisha kwamba vitendo mkono hoja hiyo na kusema kwamba kitendo kilichofanywa na huyo mwalimu inaonekana huwa vinafanywa mara nyingi, lakini taarifa zinakuwa hazitolewi. Kwa hiyo akawa ameomba kama inawezekana siku ya leo. Andrew Chenge akawa amesema kwamba ni mapema mno jambo hilo tangu limetokea, kwa hiyo inabidi itolewe nafasi kwa serikali kufuatilia ili kuweza kutoa majibu hasa ni nini ambacho kilikuwa kimejiri. Lakini akawa ametoa nafasi kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na kazi, ajira pamoja na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama kutolea ufafanuzi jambo hili. Naye akawa tu amearifu kwamba hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa na mtuhumiwa anaendelea kutafutwa. Kwa hiyo akawa amesema taarifa zaidi zitaletwa bungeni. Kwa hiyo kwa kuzungumziwa kwa jambo hili tu inaonekana kwamba ni namna gani limeigusa jamii pamoja na wawakilishi wa wananchi, kwa maana ya kwamba wabunge.
Haya, ni Recho Chizoza kutoka Dodoma ambaye yuko bungeni na hilo swala leo limezungumziwa pia, limejadiliwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kusikiliza.
Lakini ndo kama hivyo kwamba wanasubiria kwamba majibu rasmi yatakapokuwa yametoka kama alivyozungumza Jimmy.
Yes.
Na ndo hapo hata asubuhi sisi tulisema kitu hicho pale kwenye Zilizokiki, ni kwamba unajua kwa sasa hivi ni ngumu sana kuanza kuzungumzia upande wowote ule. Weza kumzungumzia ule mwalimu kwa alichokifanya ama kuzungumza katika upande mwingine kwamba mambo kama haya yanatokea na vitu vingine kama hivyo, mpaka pale majibu yatakapokuwa sasa yametoka rasmi, utakapokuwa umekamilika na tutapewa majibu kwamba ni kweli mwalimu alifanya hivi na hivi ama si kweli, na kama kweli watoto wangapi na ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo.
Uchunguzi umekamilika. Ama si kweli. Yes.
Sababu hapa tunawaza mengi sana.
Sana.
Kama mwalimu yuko muda mrefu, mtu anaweza akawaza hata walomaliza pengine wameyapitia hayo. Vitu kama hivyo.
Labda ndio tabia yake kuwafanyisha hivyo watoto, watoto hawasemi.
Watoto huyo mmoja tu ndo alikataa hiyo hali, ndo kuja kugundulika kumbe kuna wengine ambao wanakubali na vitu vingine kama hivyo.
Na inasemekana mwalimu anatisha watoto eti kwa mujibu wa maelezo hayo ambayo yapo ya awali kwamba mwalimu anatisha watoto, nitakufelisha, sijui nitakufanyaje.
Umeelewa? Kwa maana inawezekana kwamba watoto ambao walikuwa wamekubali kwa sababu hizo, endapo itakuwa hivyo.
Umeona?
Na ndio maana nasema inakuwa ni ngumu sana ya mambo kujadilika kama majibu rasmi hayajatoka.
Majibu bado hayajatoka.
Lakini pia hii ni sehemu ya funzo kila siku na masuala ambayo kila siku tunaendelea kuyazungumza juu ya urafiki na ukaribu baina ya mzazi na mtoto. Kama ni kweli unajua yule mtoto ambaye yeye ndo alikataa na kuzungumza.